Content.
Okay, bwana, dakika 20 zimekata tangu pale saa 8 kamili. Umetoka kumsikiliza Samuel Chem kwa habari kwa ufupi hapa ambayo ameweza kuizungumzia hapa habari na ameisoma vizuri sana. Shukran sana kwa dakika hizi ambazo ziko hapa. Nimekwambia mara baada ya habari kwa ufupi nitakuwa na Lydia Musa humu ndani kuweza kuzungumza mambo mengi. Project yake ambayo sasa hivi inaitwa Mratibu. Karibu sana Lydia.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Yesu asifiwe.
Amina, nafurahi kukuona na nilikuwa sitegemei kumuona Lydia bwana, nikasema pengine ni mtu fulani hivi yani wa mazoezi mazoezi na nini, mwimbaji sana.
Nimefurahi pia. Yeah.
Alafu unajua waimbaji wale ambao Mungu amewabariki kuimba vizuri huwa wanakuwa kidogo kama wanaongeongea Vingereza hivi. Bwana, hongera kwa kazi.
Nashukuru.
Natamani msikilizaji ambaye anasikiliza sasa hivi Tukuza amuelewe vizuri Lydia. Hii project ni ya ngapi na uimbaji wako ulikuwaje?
Majina yangu ni Lydia Musa, ni mzawa wa Mbeya. Asili yangu ni mtu wa Mbeya, lakini kwa sasa hivi nipo kanda ya Ziwa kwa ajili ya shughuli shughuli.
Okay. Okay.
Na uimbaji wangu nimeanzia zamani kidogo.
Okay, okay.
Ni wale watoto ambao tunakuwa katika familia za wokovu, tumekuwa, lakini baadaye unakuja unajitambua kwamba huduma yako ni ipi ambayo umepewa na Mungu. Kwa katika karama yangu nikaona kwa nini siendeleze kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Na tukiongelea kwamba ni kazi ya ngapi, ni nyimbo nyingi ambazo zimetolewa, ila ni kama kazi ya sita.
Kazi ya sita tangu umeanza uimbaji. Tumeanza mwaka gani ambao yani rasmi sasa? Achana na ile nyumbani nyumbani, kwaya kwaya, rasmi kama Lydia solo artist.
Ya rasmi ni 2015.
15.
Yeah.
Kwa hiyo kama miaka 5 hapa mbele. Kuna panda shuka nyingi ambazo tunakutana nazo. Tukizungumzia pale umesema umeanza tangu ukiwa mdogo nyumbani nyumbani, pengine kulikuwa na support ambayo unaipata kutoka kwa wazazi ama marafiki, alafu tunakuja tunamkuta Lydia sasa amesimama yeye kama yeye. Nyimbo ngapi ama project ngapi ambazo Lydia kama Lydia aliweza kutoa, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akaona da, hapa sasa kweli hapa namtumikia Mungu hasa hasa?
Ni zote.
Zote umesimama mwenyewe yani.
Yeah, sema mwenyewe na msaada kidogo wa wazazi, lakini asilimia kubwa nimefanya mimi kama mimi.
Okay.
Yeah.
Nini ambacho pengine ulikutana nacho ukasema da, kama huduma ni hii, bora hata nifanye kazi nyingine tu?
Hakuna. Ni changamoto ambazo tunapitia ni ndogo ndogo sana, sio ambazo zinaweza zikafanya mtu kwamba ukakata tamaa kabisa. Sijapitia vitu kama hivyo.
Ndogo kwa mwingine inakuwa kubwa.
Yeah, nimeongelea kwa upande wangu kwamba ni changamoto ndogo ambayo haijanifanya kwamba nikajutia kuwa na huduma kama hii.
Iliyokufanya kidogo yani usite kuendelea ama yani useme da, hii kiukweli yani inakupa changamoto ya kusogea. Ni ipi ambayo ilikupa changamoto ya kusogea?
Yani tukiongelea kwa negative au positive.
Vyovyote.
Tukiongelea kwa
Tuanze na negative alafu tuje positive baadaye.
negative, labda kuna ile kitu ambayo unafanya alafu mtu anakatisha tamaa kwamba yani huwezi kabisa.
Okay.
Yani bora ungefanya kitu kingine.
Inavunja moyo kiasi gani?
Sana, yani inakatisha tamaa mno. Alafu ukiangalia unaweza kukuta ni mtu wa karibu ambaye unategemea kwamba akakwambia umefanya vizuri, kwa sababu siku zote tunapenda kusifiwa na watu wa karibu.
Okay.
Kwa hiyo ikatokea mtu wa karibu amekukatisha tamaa, unatamani labda uache.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu kama hicho.
Hivi umetoa nyimbo alafu mtu wako wa karibu yani we nyimbo kiukweli ndani yako, ndani ya moyo ukaiona yes, yani hii kiukweli, yani hii kweli watu watabarikiwa. Alafu ukampelekea mtu wako wa karibu kwa maana ya kwamba atoe comment. Lakini wewe umesema yes.
Yeah.
Alafu akakwambia yani bora hata ile zile za nyuma kule ulikuwa unajitahidi sana, lakini hapa umevurunda sana.
Mbaya.
Hivyo unasikiaje yani?
Inakatisha tamaa. Yani, yeah.
Ilishawahi kukutokea hiyo? Yani ile umevurunda sana, yani sio kwamba kidogo, Yaani umevurunda, yaani na unaambiwa kabisa niliwahi kukwambia wewe huwezi.
Yani Yeah. Imetokea. Imetokea kuna baadhi ya nyimbo ambazo unakuwa unatoa, unampelekea mtu wako karibu anakuambia ni hii bora ile uliofanya, hii hamna kitu.
Okay. Lydia, umezungumzia kwenye upande wa negative, positive iko vipi?
Kwa positive ni inatupatia vitu vingi. Vitu vingi kwa maana ya kwamba huduma kama huduma tunavyoongelea kwamba uimbaji ni huduma, ina vitu vingi. Na uponyaji, na furaha, vitu kama hivyo. Kwa hiyo uimbaji kama uimbaji kwangu ni huduma ambayo inanipa furaha, lakini pia inanisaidia kuvuka kwenye baadhi ya vitu.
Okay.
Kwa ninavyojiimbia mwenyewe kwamba kabla sijapelekea watu kwamba usikate tamaa, nikisikiliza mimi pia inanitia moyo.
Okay.
Kwa vitu kama hivyo, kuna vitu napokea kupitia uimbaji.
Umeenda kwenye interview sehemu fulani alafu presenter akakuita msanii wa nyimbo za Injili. Wewe unajisikia vipi?
Inategemeana kwamba tukiongelea neno sanaa kwamba msanii inatokana na sanaa. Na tukiongelea kitu kama sanaa, sanaa ni kitu cha kawaida kwamba sanaa tunapoongelea sanaa ni ubunifu.
Okay.
Sanaa ni ufundi, sanaa ni ustadi.
Okay. Ndio.
Lakini vile ambavyo jamii inachukulia kwamba kuna baadhi ya watu wamegeuza kwamba sanaa imekuwa kuonekana kama kitu cha kihuni. Kwa akiitwa mtu wa gospel au tunavyoongelea mtu wa injili, akiitwa neno la msanii inachukuliwa kwamba kwa upande negative. Lakini ni neno la kawaida sana, ila inafuatana na mapokezi ya mtu anavyochukulia.
Lakini tunavyoamini kwamba sanaa ni ile ambayo tunawasilisha, aidha inaweza ikawa real kwenye maisha yetu ama sio real kwenye maisha yetu.
Yeah.
Inaweza ikawa inasadikika ama pia inaweza ikawa ni yenyewe lakini tunaiakis. Sasa kwenye Injili tukisema sanaa ama tukimuita mwimbaji wa nyimbo za Injili kama msanii ni sawa sawa, hapa ina make sense.
Inakuwa haipendezi, ndio maana nimekuambia haipendezi kutokana na mapokeo ya watu ambavyo imekuwa sasa hivi.
Okay.
Kwamba tumechukulia kwamba kama walivyosema kwamba sanaa ni kufikisha ujumbe wa kitu. Inaweza ikawa ni kitu halisi ama kisiwe halisi. Lakini tukiongelea kwa mziki wa gospel kwamba ni ujumbe ambao tunafikisha ni halisi. Kwa hiyo tukitumia msanii kwa kipindi hiki ambacho tunacho inakuwa haijakaa vizuri kwa sababu ya mapokezi ya watu wengi wanavyochukulia sanaa.
Okay. Okay. Tunategemea tangu mwaka 2015 mpaka leo tarehe 25 mwezi wa 6. Mziki ushakuingizia shilingi ngapi? Na unatarajia ukuingizie shilingi ngapi mpaka huko mbele?
Kama nilivyokuambia mziki ni zaidi ya pesa. Kwa hiyo sijabei sana kuangalia imeniingizia kiasi gani, ila nimebei sana kwamba inanifaidisha na kitu gani.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wakati unaenda una record, unarudi, unafanya project zako, unafanya vitu vingine, hautegemei chochote kuhusiana na muziki huu kuweza kunandi ama studio, hakuna chochote ambacho unakipeleka pia.
Tunapeleka. Huwezi ukaenda studio bure.
Na kurudisha, tunarudisha vipi?
Kurudisha inategemeana. Mtu wa madhabahuni anakula madhabahuni.
Okay.
Yeah.
Sasa kwenye madhabahu hapa tuna kama mi pastor nimekuita yani, na kupangia kiasi gani?
Ni yeye atakavyoguswa. Yeah.
Tukiguswa mpaka hata 2000 tunatoa.
Ni hiyo tu.
Hiyo inaufanya muziki mzuri wa Lydia tuusikie.
No, kwamba siwezi nikaenda ibadani au siwezi nikaenda mkutanoni, siwezi nikaenda kufanya huduma nikamwambia mchungaji kwamba nahitaji kiasi fulani. Hapo nakuwa nafanya biashara.
Okay.
Nakuwa sifanyi huduma.
Okay.
Lakini yeye kama yeye ataona kwamba kumsaidia kumsupport Lydia kwenye mziki wake atoe kazi nzuri nimpe kiasi gani.
Okay, msikilizaji, niko na Lydia, mmoja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri. Wimbo wake sasa hivi unaokuja kwa kasi kubwa ni Mratibu, na track ambayo nilikuwa nazungumza na Mr. Apex akasema ilisumbua hivi kidogo. Kwa nini ilisumbua wakati mnaitengeneza hii kazi? Unafikiria ilikuwa ni ile kwamba project nyingine ama ni nini? Huwa unapata uzito gani unapokuwa ukianza project yako nyingine?
Sijajua kwamba ilisumbua kwa namna gani, lakini kwenye kila kitu kuna ufundi wake, kuna namna ya kufanya. Kwa hiyo Ninavyoenda na mawazo yangu na mawazo ambayo ninayakuta kwa mtu anayenitengenezea vinakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa ili kufanya viwe vitu vya aina moja, lazima kutokee na kusumbuana kidogo mpaka kupata.
Maana